Dar es Salaam oye! Kigamboni oye! Mheshimiwa Rais, karibu katika mkoa wetu wa Dar es Salaam. Na kipekee uniruhusu nichukue fursa hii kuwatambulisha viongozi tulionao ambao wamekuja kuungana na wewe katika siku ya leo kukamilisha uandishi wako wa historia kwenye sekta nzima ya gesi. Mheshimiwa Rais, naomba nianze na mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi, mama yetu kipenzi, Mama Kate Kamba. Lakini ruhusu pia Mheshimiwa Rais niwatambulishe wakuu wa wilaya wote watano ambao wamefika hapa, tukianza na mkuu wa wilaya mwenyeji Sarah Msafiri, mkuu wa wilaya wa Ilala Sophia Mjema, mkuu wa wilaya Kinondoni, mkuu wa wilaya Temeke pamoja na mkuu wa wilaya ya Ubungo. Mheshimiwa Rais, tunao watu wengi, lakini kwa sababu ya muda mchache nitamani sana pia angalau umuone mkuu wako wa wilaya ya Kigamboni, kwa sababu tuko kwenye wilaya yake, japo asalimie tu, asikike kwa sauti yake, alafu na mimi na mambo mawili matatu mazuri ya kukueleza, ukiacha yale maumivu ambayo na mimi ninayo ya ile mechi yetu ya juzi. Kigamboni.
Kigamboni safi! Mheshimiwa Rais safi! Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli, viongozi wote wa meza kuu, wawekezaji wetu, ndugu wananchi, ndugu wanahabari, na mimi nichukue nafasi hii kuwakaribisha sana ndani ya wilaya yetu ya Kigamboni. Karibuni sana. Mheshimiwa Rais, na mimi nikushukuru sana kwa kuweza kukubali ombi la wawekezaji wetu la kuja ndani ya wilaya yetu ya Kigamboni kutuzindulia mradi wetu huu wa Taifa Gas. Mheshimiwa Rais, naomba niongee mambo mawili. Kwanza, jambo la kwanza ni kushukuru sana kwa kuweza kuanzisha wilaya hii ya Kigamboni, kwa sababu wananchi hawa walikuwa wanapata shida kwenda wilaya ya Temeke kupata huduma kupitia taasisi zetu za serikali. Mheshimiwa Rais, kwa kipekee kabisa ni kushukuru kwa kutenga fedha nyingi ndani ya miradi mbalimbali ya maendeleo ikiwemo afya, umeme, miundombinu ya barabara, ujenzi wa ofisi ya mkuu wa wilaya, jengo la mkurugenzi wa manispaa, lakini kwa kipekee hivi karibuni umetupa fedha kwa ajili ya kujenga nyumba za watumishi wetu askari wa polisi. Kwa kipekee sana naomba nikushukuru sana Mheshimiwa Rais, miradi hii ya kisekta umetupa pesa nyingi zaidi ya shilingi bilioni 40, na ninayo furaha kukwambia miradi mingi hasa ya vituo vya afya imekamilika. Hospitali yetu ya wilaya tuko kwenye hatua ya kufanya finishing, na majengo ya utawala ya mkuu wa wilaya, mkurugenzi wa manispaa nayo tunamalizia, Mungu akijalia tutahama hivi karibuni. Mheshimiwa Rais, kwa vile nimepewa muda mchache, niseme kwamba wilaya ya Kigamboni changamoto zake kubwa ni mbili. Kwanza, miundombinu ya barabara. Mbili, tuna tatizo la kukatika kwa umeme. Lakini Mheshimiwa Rais, nikushukuru tena, umeweza kutupa shilingi bilioni 29 kwa ajili ya mradi mkubwa wa umeme wa Dege, na ninayo furaha kukwambia mradi huu kwenye majengo umekamilika kwa 100%. Sasa hivi wakandarasi wako kwenye hatua ya kusambaza, na Mungu akijalia mwezi wa 12 tatizo hili la kukatika umeme ndani ya wilaya yetu ya Kigamboni itabaki historia. Kigamboni safi! Nani kama Magufuli? Mheshimiwa Rais, kwa kipekee kabisa ni kushukuru kupitia bajeti hii ya 2019 ambayo inaenda kukamilika.
Kamilika wiki hii kule bungeni, umeweza kutupa fedha zaidi ya shilingi bilioni 90 kwa ajili ya mtandao wa barabara. Mheshimiwa Rais, ninakushukuru sana. Ninaamini kabisa wakandarasi hao watakapoanza ujenzi wa barabara
tutakuwa na mtandao wa barabara. Barabara hizi zitafika Pemba Mnazi kwenye maeneo yetu ambayo tumetenga kwa ajili ya viwanda. Maeneo haya yatazunguka kwenye wilaya yetu ya Kigamboni. Kwa hiyo ninaamini kabisa
kwa fedha ulizotupa Mheshimiwa Rais, sisi wasaidizi wako tunakuhakikishia tutasimamia fedha hizi ili miradi yote ikamilike kwa wakati na thamani ya fedha ulizotupa iweze kupatikana na kuonekana. Mheshimiwa Rais, naomba niuzungumzie kidogo kuhusu maeneo ya wawekezaji, hasa eneo hili la Vijibweni ambayo historia inaonyesha kwamba ilikuwa ni eneo la viwanda, lakini baadaye wananchi wakajenga. Lakini ukiangalia uwekezaji wa mafuta na gesi, mara nyingi uwekezaji wake unatakiwa uwe karibu na bahari, kwa sababu bidhaa hizi zinasafirishwa kutoka nje. Kwa hiyo tumekuwa na changamoto sasa ya wananchi kupata changamoto, wanapakana na miradi hii. Kwanza sio salama, kiusalama sio vizuri wananchi kujenga kwenye matenki haya, lakini vile vile kwa mujibu wa sheria ya uwekezaji wananchi hawa hawatakiwi kukaa kwenye maeneo haya. Kwa hiyo kwenye ofisi
makundi ya wananchi, lakini tumefanya ziara ya kutembelea kwenye makampuni yote ya mafuta na gesi na tumekubaliana na wawekezaji pale ambapo sasa wananchi wako tayari kwa ajili ya kupisha eneo hili la miradi ili kwa usalama wao, basi wawe tayari kushirikiana na serikali
ili kuangalia thamani ya fidia kwa mujibu wa soko, wananchi hawa tuweze kuwahamisha waweze kuishi kwenye maeneo mengine ambayo ni salama. Mheshimiwa Rais, nataka nikwambie hata hapa tulipo Taifa Gas wako wananchi wanapakana na mradi huu mkubwa ambao kwa kweli ni hatari ukiangalia kiusalama, lakini nimeanza kufanya nao mazungumzo, tumeshirikisha kamati za ulinzi na usalama na wapo ambao tumeshakubaliana, lakini na wengine tutakuja kuwaita, lakini na mwekezaji naye ameonyesha nia ya utayari kutenga bajeti ili kuona namna ya kuhamisha hao wananchi, kwa sababu malengo ya serikali yako Mheshimiwa Rais, wananchi hao waishi maisha salama na ya amani. Na kama kamati ya ulinzi na usalama jukumu letu tutalisimamia. Nataka kuhakikishia wananchi wote wale wenye changamoto hizi tutazimaliza tukishirikiana kwa pamoja. Mheshimiwa Rais, wananchi wa Kigamboni wanakupenda sana, tunakukaribisha sana, wana imani kubwa na wewe.
Kazi zao zinaendelea vizuri, na nataka nikuhakikishie kwa imani kubwa walionayo tumeweza
Imani kubwa walionayo, tumeweza kuwa na utengamano wa amani ndani ya wilaya. Wananchi hao wanafanya biashara zao masaa 24 na wana imani kubwa na wewe. Ninaamini kabisa kupitia utekelezaji wa ilani mkubwa wa CCM ambao umeufanya, ninaamini kupitia chaguzi zetu zote ikiwemo ya serikali ya mtaa mwaka huu na uchaguzi mkuu ujao, mambo yatakwenda vizuri na tutashinda kwa kishindo. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais, eneo leo ni dogo, tukualike tena siku nyingine ukipata nafasi uje tukuandalie mikutano mikubwa ya wananchi uongee nao, lakini na wewe uweze kutembelea miradi mikubwa ambayo umeanzisha ndani ya wilaya yetu. Baada ya kusema hayo, nikushukuru sana na nikukaribishe sana.
Kiga, lakini kazi uliyoifanya ni kubwa na ni kubwa ya mfano wake. Mheshimiwa Rais amesema jengo la barabara, lakini nachomekea tu, haijawahi kutokea kwa wilaya kupata pesa ya kujenga kilomita 78 za TANROADS kwa wakati mmoja.
Kwenye eneo ambalo tupo, inaenda mpaka Kibada, inaenda Mwasonga, inaenda moja kwa moja mpaka inatokezea Pemba Mnazi, inaenda mpaka Kimbiji na kuja kuungana.
Inaenda mpaka Kimbiji na kuja kuungana na barabara yetu ya pale feri. Hii ni barabara kubwa na muhimu na ndio msingi wa uchumi wa wilaya yetu ya Kigamboni. Kwa hiyo nakushukuru sana Mheshimiwa Rais kwa sababu hata kwenye ziara zetu ukipita ukasema Kigamboni imesahaulika, lakini kilio cha wananchi Mheshimiwa Rais umekisikia.
Na umeleta kwa majibu halisi ambayo wananchi watanufaika sio muda mrefu. Lakini Mheshimiwa Rais,
Mheshimiwa Rais, tukupongeze wewe binafsi kwa kutupa miradi mingi katika mkoa wetu wa Dar es Salaam, miradi ambayo thamani yake ni kubwa sana na haijawahi kutokea. Lakini zaidi tukupongeze kwa kuwa mwenyekiti mtarajiwa wa SADC mwezi wa 8 2019 katika nchi yetu ya Tanzania. Mheshimiwa Rais, tuna mategemeo makubwa sana ya kwamba ugeni huu ambao sisi kama mkoa tumeona umetupa heshima kubwa kujiandaa kupokea marais wasiopungua 16 wanaotoka katika nchi mbalimbali ndani ya bara la Afrika.
tuna mategemeo makubwa sana ya kwamba kutoka katika nchi mbalimbali ndani ya bara la Afrika. Kwa kweli Dar es Salaam umeipendelea, lakini nyota yako imezidi kung'aa na hatimaye Afrika imetambua tunalo jembe linalopatikana nchini Tanzania. Mheshimiwa, fursa hii kuwaomba wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam ya kwamba tuhakikishe shamla shamla zetu. Na hivi karibuni tu Mheshimiwa Rais, mimi nilipata nafasi ya kujumuika na ndugu zangu wa Yanga, kwa sababu mimi ni Simba, wenzangu wa Yanga pale. Tumekubaliana hizi timu zote mbili tutaweka tofauti zetu pembeni, tutajipanga kutoka airport mpaka Magogoni kuhakikisha kwamba tunawaonyesha hao marais wanaokuja, wewe ndiyo mfalme wa taifa letu la Tanzania. Mheshimiwa Rais, niendelee kukushukuru sana kwa kutupatia waziri wa nishati. Waziri wetu Dr. Kalemani anafanya kazi kubwa sana. Mheshimiwa Rais,
Shahidi, wakati unaingia madarakani, moja ya eneo lililokuwa linakukera ni ukatikaji wa umeme na utitiri wa jenereta ndani ya mkoa.
wa jenereta ndani ya mkoa wa Dar es Salaam ilikuwa kila mahala mpaka watoto hawasikii vizuri kutokana na jenereta kuwa nyingi. Umepambana nalo na mpaka sasa hivi ukatikaji wa umeme umepungua kwa kiwango kikubwa sana. Hongera Mheshimiwa Rais, hongera Dr. Kalemani kwa kazi kubwa uliyoifanya. Nafahamu kuna baadhi ya maeneo yana changamoto, lakini tayari tumeshakwisha kuainisha na waziri ameshaainisha zaidi ya maeneo 250 na tayari kuna transformer kubwa yenye uwezo wa kuzalisha umeme au kupoza umeme zaidi ya megawatts 240 ambayo itakwenda kuondoa kabisa tatizo kubwa la umeme. Amesema dada yangu hapa Sara, huku kwa Mwandege mnajua ya kwamba mlikuwa na megawatts karibia 12, lakini sasa kupitia mradi huu mnakwenda kupata zaidi ya megawatts 48. Maana yake Kigamboni tatizo la umeme mnaliaga. Dar es Salaam oye! Mheshimiwa Rais, tukisemaga haya kuna watu wengine wananungunika, lakini ni jambo la kawaida tu. Wananungunika si kwa sababu hawayapendi haya maendeleo, wananungunika kwa sababu wangetamani maendeleo yasipatikane ili wao wapate kula. Ninaye kaka yangu hapa Isaya, ni diwani lakini pia ni meya wa jiji la Dar es Salaam. Yuko kwenye maandalizi ya kuagaaga umea na udiwani wake, kwa sababu anajua kama hawezi kuwa CCM basi ni ngumu tena kurudi kuwa diwani. Nasema hayo kwa sababu hata kwenye kata yake Mheshimiwa Rais nimemjengea ofisi ya walimu. Nimekuta shule ya msingi yenye takribani ya wanafunzi 3764, walimu wanakaa chini na meya huyu anapeperesha bendera. Kama walimu wa Dar es Salaam hawezi kukaa chini hapa Vijibweni. Sasa tumeshawapa ofisi, wanaishi vizuri na mstahiki meya anajiandaa kwa kweli kurejea kule ambako kunastahili. Mheshimiwa Rais, nikushukuru sana sana kwa upendo wako mkubwa. Yako mambo mengi umefanya. Ninajua Kigamboni na changamoto kidogo ya maji, lakini tunavyo visima 20 vyenye uwezo wa kutoa lita milioni 200, na visima hivyo Mheshimiwa Rais umeshaelekeza maji hayo yaende kwa wananchi, na tayari DAWASA wameshaweka bajeti kutoka kwenye own source zaidi ya bilioni 47. Niwahakikishie wana Kigamboni maji yanakuja na hakika maendeleo mtayaona. Maombi mawili ya mwisho Mheshimiwa Rais, tukikuona wewe na ni baraka na kibali kikubwa kuongea mbele ya mfalme. Mawili ya mwisho. Moja ni kuombe Mheshimiwa Rais, tunakamilisha sasa ujenzi wa hospitali kubwa ya wilaya na umeshakamilisha kutupa bilioni 1.5. Lakini la pili, tunakamilisha ujenzi wa wilaya mpya, ofisi ya mkuu wa wilaya, lakini tunakamilisha ujenzi wa manispaa makao makuu yake. Mheshimiwa Rais, ikikupendeza, tunakuomba angalau uje utuzindulie hii miradi mikubwa mitatu kwa wakati mmoja. Wewe ndio umeanzisha hii wilaya na wewe ndio umeteua mkuu wa wilaya mpya ukamweka Kigamboni, na miradi hii umeileta kwa ajili ya wananchi Kuhakikisha kwamba wanapata huduma bora na hatimaye tunapata mafanikio makubwa. Ombi la pili la mwisho, Mheshimiwa Rais, mimi ni mpenzi mkubwa wa Taifa Stars. Nimeumia na matokeo ya Senegal. Na kwa kweli mpaka dakika hii moyo wangu na maumivu makubwa sana. Lakini kilichoniuma kikubwa zaidi ni watu kuwabeza wachezaji wa Taifa Stars ambao wameipa heshima nchi hii kwa miaka 39 kuingia AFCON. Leo wameonekana hawana afya njema, leo wanaonekana hawana chochote kile, hawana uongozi mzuri. Kwa kweli Mheshimiwa Rais, jambo hili limeniuma sana. Hatuwezi kuwa na taifa watu wakikosea au wakishindwa kupata ushindi kidogo tunawabeza usiku na mchana. Tunajiuliza sisi tumetoa mchango gani kwa mafanikio hayo waliyopata. Vijana wao walikata tamaa kabisa. Na nimeongea nao jana
Nimeongea nao jana usiku, Mheshimiwa Rais, hata leo asubuhi nimeongea na Captain Samatta na nimewaambia ya kwamba tumuonyeshe Mheshimiwa Rais ya kwamba tuko pamoja naye,
pamoja naye kwamba hata kama tumedondoka na Senegal, lakini tunanyanyuka na ndugu zetu wa Kenya, lazima watakiona. Na Mheshimiwa Rais amenihakikishia ya kwamba kwa sababu
kwa sababu mchezo na mpira wa Afrika Mashariki tunajuana, Wakenya wale hawatoki. Nilikuwa natamani kuomba kibali anga.
nilikuwa natamani kuomba kibali angalau niende tu kule kambini, lakini ikikupendeza Mheshimiwa Rais utajua mwenyewe utakavyoamua, ila na kuhakikishia ya kwamba Wakenya hawatoki, kwa sababu nawajua vijana, najua shauku waliokuwa nayo, na sisi ni kwa mara ya kwanza miaka 39 hatuwezi kubeza haya mafanikio. Nilikuwa najisikia fahari sana Mheshimiwa Rais, kule vyombo vyote vya habari vinatangaza juu ya Tanzania, vinatangaza juu ya habari ya uwepo wako, namna ulivyoweza kuwapata viwanja, namna ulivyokuwa na furaha. Lakini leo eti tunasema hawana lolote, hawana lishe. Maneno haya ya kukatisha tamaa hayana tija. Mheshimiwa Rais, nakushukuru tena, najua wewe ni mpenzi mkubwa wa mpira. Neno lako la kuwatia moyo vijana hawa liongeza hamasa kubwa sana na chachu. Ikikupendeza pia nikashiriki pamoja nao. Asante Mheshimiwa Rais.
Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, naomba kwa pamoja tuwapigie makofi mengi sana mkuu wa mkoa pamoja na mkuu wa wilaya kwa kazi kubwa kabisa.